Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amesifu juhudi zinazochukuliwa na Israeli katika kupambana na maambukizi ya virusi vya corona na kuleta matumaini ya kufanikiwa kwa mpango wa Marekani wa amani kati ya Israel na Palestina. Katika ziara ya siku moja mjini Jerusalem, Pompeo ameonekana kuishutumu China kwa kile Marekani inadai kuwa inastahili kuwajibishwa kutokana na mlipuko wa virusi vya corona, madai ambayo China imekuwa ikikanusha. Pompeo amesifu Israel akiitaja kuwa mshirika mkubwa anayetoa taarifa bila kuficha, kinyume na kile amesema kama baadhi ya nchi zinazoficha taarifa. Mkutano wa Pompeo na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu mjini Jerusalem umeangazia mipango ya Israel kunyakua baadhi ya sehemu za Ukingo wa Magharibi. Mojawapo ya mambo muhimu yaliyojadiliwa kwenye mkutano huo ni hatua ya Israel kuchukua sehemu ya Ukingo wa Magharibi ambayo inatarajiwa kuikasirisha Palestina na ulimwengu wa Kiarabu pamoja na washirika wengi wa Israel katika nchi za Magharibi.
First thing is play. Corona plague is something that challenges the entire world, the countries in the region, and we need to talk about strengthening our cooperation, our partnerships in battling coronavirus pandemic.
Maafisa wa Israel wenye msimamo mkali wanataka mpaka wa Mashariki ya Kati kuchorwa upya kabla ya uchaguzi mkuu wa Marekani mwezi Novemba.
But there's something else plaguing the region, which is
Huenda mkutano wa leo ukatoa ishara ya lini zoezi hilo linaweza kufanyika.
unremitting.